Ufungue moyo wako, Bwana aseme na wewe. Ninapenda uimbaji sana, napenda kuabudu Bwana. Ijumaa kwa wale ambao kuwa tuliangalia vipengele vichache sana katika vitu ambavyo vinafaa kutumika katika meza ya Bwana, na tukamwona Bwana akituzungumzia. Ilikuwa ni hali ya mafunzo, na unajua kwa wainjilisti kufundisha inakuwa kazi ngumu, lakini Mungu alinisaidia sana. Haleluya! Na hata mchana wa leo Bwana yuko na sisi, tutasema pamoja na baadaye tutaingia katika meza ya Bwana ambayo imeandaliwa. Na unaweza shangaa kwamba mchungaji, Bwana meza ya Bwana. Na kwa wale ambao hawakuwa kwa kesha yetu ni kwamba tuliangalia tu kwamba ni meza ya Bwana inahitaji na nini? Tunahitaji kuwa na mkate, divai. Divai kwa wakati ule uliopita ulikuwa unatengenezwa au ni mvinyo uliokuwa unapatikana katika matunda ya mzabibu ambayo ilikuwa imekomaa, ilikuwa inafinywa, alafu inatengeneza hiyo divai iliyokuwa ikitumika katika meza ya Bwana. Alafu na mkate ulikuwa unapatikana kwa ilikuwa ni unga ambao ulikuwa unatengenezwa, ulikuwa unakandwa na huku unatiwa chachu, na baadaye ikishatengenezwa inapikwa, inakuwa baadaye watu wanaitumia kuwa kama meza ya Bwana. Tukaangalia wiki iliyopita kwa hiyo Ijumaa kwamba wakati mwingine tunaweza tumia vitu badala, kama tuseme kwamba substitute. Kwa mfano leo hii tunatumia mkate na tunatumia pengine unaweza tumia soda, unaweza tumia quincha, yaani kwa mbadala. Na tunapovitumia, tunapokuja katika madhabahu vinakuwa ni vitu vya kawaida vya kuonekana tu, lakini inapofika katika madhabahu inakuwa baada ya kuiombea Mungu mwenyewe anaitakasa, alafu inakuwa kama ishara ya kutumia ule mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba inaweza kuwa tunapotumia lazima kuwe na kongamano au watu. Vile leo tuko hapa hivi, kama ningekuwa hapa peke yangu na vile vikombe na mkate, hatungekuwa na ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo watu lazima wawepo. Alafu mwaliko wa Roho Mtakatifu, Mungu wetu anakuwa miongoni mwetu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nao tukaona kwamba hata pale wakati wa Ethiopia kulikuwa na vita wakati fulani, na wafungwa waliokuwa wanampenda Yesu wakasema kwamba sisi hata kama umetufunga tutakuwa na ibada kamilifu. Na wakasema kwamba ibada yetu, ingawa hapa gerezani hatuna mkate na hatuna divai, tutafanya nini? Wakasema kwamba tutatumia wali na maji. Wakaiombea, wakaitakasa na meza ya Bwana ikakamilika. Unaweza tumia kitu mbadala kwa kuweza kutumia meza ya Bwana. Haleluya. Bora tu kwa akili yako na mawazo yako na roho yako kwamba hii ndio nitaitumia kwa meza ya Bwana, alafu itakuwa imekamilika. Haleluya. Now tukasema kwamba pia ni akina nani wanafaa kushiriki meza ya Bwana? Lazima jambo la kwanza kwamba lazima uokoke, mtu aokolewe, asamehewe dhambi, atubu, kiri kwa kinywa chake, amini kwa moyo wake Kristo ni Bwana. Mtu amepata msamaha, alafu anakuwa qualified kwa mwana wa Mungu. Baada ya kuokoka, mtu anastahili kubatizwa kwa maji mengi, na ubatizo ni mara moja kwetu sisi kwa imani yetu, na ambao nimejifunza ni kwamba ni vizuri ubatizwe mara moja baada ya kuamini. Huenda ulibatizwa ukiwa mtoto, huko unaelewa unachokifanya, haukuelewa wokovu ni nini. Basi baada ya kuokoka unafaa ubatizwe na ni mara moja. Haleluya. Hapa sio kama mchungaji, na kama nilibatizwa nikiwa mtoto, hapo ndio kwamba unajua mtoto hawezi fanya agano. Agano, when you are in high school, kama ulifanya CRE, you know a covenant. What is a covenant? Nimesikia watu wanajaribu kunong'ona, maanisha kwamba wanaelewa. Agano inakuwa ni kati ya Mungu na mtu. Musa alifanya agano na Mungu. Kwa hivyo agano ni kati ya watu wawili au watu wengi, lakini lazima kuwe na kuelewana, lazima kuwa kukubaliana. When I was looking law, I am not a lawyer, but kuna courses ambazo unasoma, kuna pale unaangalia law. When you are doing an agreement, lazima unapofanya agreement au makubaliano, lazima nyote mwe katika akili iliyo sawa, na lazima nyote mwe watu ambao mliokomaa. Na tunapoangalia sheria ni kwamba mtoto hawezi fanya agreement. Can a child sell a piece of land? Mtoto anaweza kuuza shamba? Ukipatikana umeandikishana na mtoto kwa kununua shamba, Na yeye bado ni minor. Wakati atakapokuwa mzima atakuruka futi zote na pesa yako itaungua na shamba itamrudia, sababu ulifanya agano na mtoto. Kwa hivyo mtoto hawezi fanya agano. Na unajua kwamba tunapokuja kwa Kristo na tunapoamua kuingia katika meza ya Bwana, ni lazima mtu awe mtu amekomaa, mtu ambaye amejua anafanya nini, amejua dhambi, amejua uzuri na ubaya, kama wewe na mimi, na akili yako iwe sawa, awe ni mtu aliye na akili razimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema kama mtoto hawezi shiriki, sababu ya nini? Miaka yake haimruhusu. Kama vile ilivyo katika serikali ya Kenya, mtoto hawezi piga kura, mtoto hawezi fanya uamuzi katika mambo ya muhimu katika jamii, mtoto hawezi ruhusiwa kupeleka gari barabarani. Ukipata mtoto chini ya miaka 18 akipeleka gari barabarani, mtoto atashikwa, gari itachukuliwa na mzazi atatafutwa, alipataje gari na alijuaje kuendesha gari. Kwa hivyo leseni katika taifa la Kenya na mataifa mengine huwa wanapeana kwa watoto walio na miaka 18 na zaidi. Nikasema hivi, hiyo ni mawazo yangu kwamba kama serikali inasema kwamba haiwezi kukupea kitambulisho mpaka ufikishe miaka 18, hauwezi shiriki kura, hauwezi ridhishwa mali, hata kama babako ni tajiri, ana hela zinazomwagika, hakuna jinsi anavyoweza kukuridhisha mali yake mpaka uwe mtu mzima uliyekomaa. Na kama sisi duniani tunafanya hivyo, je, kwa mambo ya kiungu tutafanyaje tuweze kufanyia Mungu mzaha, tupee mtoto meza ya Bwana? Na nikasema asubuhi kwamba sababu inayofanya watu wengi na watoto wengi na watu wazima wengi siku hizi wanachukulia mambo ya Mungu kama mzaha tu ni kwamba watu wengi hawakufundishwa kuheshimu na kuogopa Mungu na kuogopa vitu vya madhabahu. Mzee mmoja kwa Biblia anaitwa nani? Alikuwa na wana waliokuwa na chafua madhabahu. Ni Elkana au ni nani? Nani yule? Kuna wasomi wa Biblia hapa ndani. Kuna vijana waliokuwa wanafanya vituko mpaka wanalala na wanawake kwa madhabahu kwa Biblia. Ni Eli. Wana wa Eli walifanya vituko kwa madhabahu. Na walimalizaje? Walimaliza vizuri? Walimaliza vibaya. Kwanza walikufa vibaya mpaka hata mzee Eli wakati tu alienda kukufia vitani. When he got the message, na vile alikuwa mzito, mwili ilikuwa mzito, alikuwa anakula vizuri kwa madhabahu. Alipopata ile taarifa akaanguka na kichwa ikapasuka akafa. Why? Maisha mabovu. Watu kuzoea, yani kuzoea mambo ya Mungu ya kuona kama ni kawaida. Watu kuzoea Biblia, unaibeba hata bila kujali. Umejua maisha haijakuendea sawa, umefanya vile ambavyo havifai. Na wewe ndio uko hapa mbele au uko pale mbele kwa madhabahu mengine, unataka uongoze watu. Kutojali mambo ya Mungu, kuzoea. Unajua nini inaleta hiyo? Ni ile ya kuweza kuanza mapema. Watu hadi kama ni meza ya Bwana alikuwa anakula kama akiwa mdogo, hajaona umuhimu. Haleluya. Hafanyi kuiogopa. Inafaa tuheshimu neno la Bwana na kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So tuliona juzi kwamba mtoto hawezi shiriki, lazima mtu abatizwe. Tukaona kwamba unaweza tumia vitu mbadala. Naona kwamba lazima kuwa na mkate na divai na watu na uwepo wa Mungu iwepo. Kama leo hii uwepo wa Mungu uko hapa pamoja na sisi. Nasema amina. Now, kwa ufupi sana nataka tuangalie, ni sababu tungeangalia vitu vingi sana kama mawazo zile ambao tunawaza kwamba nini, kuna watu wako na mawazo ya kinyume na meza ya Bwana. Lakini kwa hii ambayo nataka kuongea mchana wa leo, Roho wa Bwana akusaidie sana unipate vizuri na usikie vizuri, ili Bwana akuzungumzie hata na mchana wa leo. Kuna watu wengine pia wamekuwa na tabia tu ya kutoshiriki, wana sababu zao. Nadhani kwamba pengine kwa mafunzo haya kama haya ya maonyo, kama vile ambavyo Mtume Paulo alivyoonya kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 karibu nadhani kwamba 26 27 hapo kwenda chini, anaonya kwamba na mtu asishiriki bila kujioji. Lazima ujioji kwanza, ujiangalie, na ikiwezekana utubu kabla hujashiriki. Uichukue kwa heshima na kuogopa. Na Naonaga watu wakijiandaa kama sasa wakati tunapo nimesikia mambo ya mtihani na kupelekaje ikirudiwa sana na kupelekaje. Naona kwamba wanafunzi wengi sasa hivi naonaga na kwa miaka nimekaa hapa tangu mwaka 2006 mpaka leo, nimeona kwa wanafunzi wanakuwaga wengi kwenye chuo hiki wakati mtihani nakaribia na wakati wa mtihani. Hapo hautapata darasa ambayo haina mtu. Lakini ukikuja wakati kama tumefungua kama mwezi wa 9, wiki ya kwanza, ya pili, hata kwanza miezi miwili kabla ya mtihani, hakuna mtu chuoni. Kila mtu anafanya biashara zake. Na huwa najiuliza mnaendaga wapi? Oh, sio nyinyi. Wanaendaga wapi wale wengine? Unapata nyumbani hayuko, shuleni hayuko. Wanapatikanaga wapi? Lakini kikaribia mtihani unapata mtu anashughulika kila mtu, na unapata kwamba kwa wale ambao pengine wanakiri Kristo, anatafuta pale ambapo watu hawamjui, anapata ako serious, amekuja makaratasi anaandika, anasema nikiandika hapa ndo nina revise vizuri, anakudanganya, anajitayarisha kuingia nao kwa mtihani. Au hujai waona anakuwa kwamba hii ngoja nikiandika hii ndogo ndogo ndio na revise vizuri. Yaani kama huwezi ona kubwa kubwa, hii ndogo ndogo ndio utaona wa revise vizuri. Hapo kila mtu anajitayarisha. Na unasikia tu mtu anatetemeka kwamba hey, kesho ni baba gani? Kesho ni mwalimu gani? Yaani people are handling exam with fear and trembling. Ile ambayo inafaa ipewe Mungu, wanadamu wanapewa vitu vya dunia. Au hujaiona? Kama ni masaa kwenda kwa exam, bwana watu wanakimbia pale, mtu anaweza kukugonga, viti vinavutwa hapa, kila mtu anataka kukaa pale sawa, ambapo anaweza kuandika vizuri na kuona, yani, na kama wanataka wasaidiane, wanahakikisha kwamba kama tulirevise na huyu na anakumbuka kitu fulani, anataka fulani akae karibu na yeye. Mwalimu afanye makosa ya kumhamisha, atachukia mwalimu. Ah, sio hawa ni wale. They prepare and handle exam with fear and trembling. Let me tell you, brother and sister, tungekuwa tunafanya hivyo kwa mambo ya Mungu, we will have been very far. Miaka haijalishi. Tunaposhughulikia mambo ya Mungu, tungekuwa tunasema kwamba kesho ni ibada. Kama ni mavazi unanyosha mapema, kama ni staff time unatengeneza mapema, unakuja kwa kuharakisha ukikimbia kwenda kwa ibada. Mungu anaangaliaga roho, haangaliagi. Oja, sisi walimu wa dunia tunaangaliaga ile umeandika, lakini Mungu anaangaliaga nia. So Mungu anasaisha mapema kabla watu hawajasaisha. Anaona kwamba huyu mtu alijiandaa. Unajua wengine wanakuja katika ibada kwa sababu hana la kufanya. Haleluya. Akiwa na kazi kama sasa hivi watu wanafanya mtihani, kuna mtu amekataa kuja kwa ibada, dada yangu. Wewe mama, kuna mtu amekataa kuja leo sababu kwamba Monday kesho kuna pepa na hiyo pepa hajaisoma. Anafanya kazi ya kuphotocopy na kudurusu. Hata you want to read the whole topic and the whole what syllabus for the semester today only on Sunday. Ndio kesho uamkie mtihani, utafika pale zitatoka yote. Hallelujah. Now, why do we have Lord's table? Mbona tunasema kwamba kila mtu ashiriki meza ya Bwana? Jambo la kwanza ni kwamba we are doing it so that we remember the covenant which is in the blood of Jesus Christ. Niweke hapo Wakorintho wa kwanza mlango wa 25, I'm sorry, 25, msamahani. Chapter 11 verse 25. Unajua when we talk about kuremember ni kwamba huwa watu usahau. Yesu alijua kwamba watu watasahau kazi aliyofanya msalabani. Alipoangikwa pale msalabani, haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni gharama ya juu sana. Na wanadamu wamefika mahali wamesahau. Na akasema ya kwamba ili watu wasisahau, basi wao wakifanya hivi kila wakati. Paulo anaripoti jambo gani? Tusome kwa pamoja. What does Paul says? Yes. Akasema kwamba akachukua kikombe akashukuru Mungu. Kama haingekuwa ya muhimu Yesu hangeishughulikia. Akasema kwamba na mfanye hii, hii ni Christ. Akasema kwamba ili muendelee kuikumbuka ni kwamba muwe mkifanya hivyo. Wapendwa, when you look at that movie, namaanisha kwamba Yesu vile hivyo alivyoteswa, alichapwa mjeledi, alibebezwa msalaba mzito, watu hawakumhurumia, walitaka Yesu afe, na kufa kwake ni kwa ajili ya nini? Ili akuokoe wewe na mimi, ili sisi zote tupate ukombozi. Akasema kwamba wacha damu yangu imwagike, sitaenda kubembeleza mwili wangu. Yesu hakujihurumia ajione mzuri sana, aseme kwamba unajua, alikuwa na uwezo wa kukataa asisulubiwe, alikuwa na uwezo wa kutoroka msalaba, pengine hata angepotelea wale waliokuwa wanamtesa bila kumwona, lakini akasema kwamba nitavumilia hata kifo ya aibu. Akaangikwa pale akiwa nusu uchi, akasema kwamba wacha nife kwa ajili ya yule na mimi, ili tuweze kuokolewa. So baada ya hapo akasema kwamba sababu ya mateso nayoenda kuifanya ni kwamba mfanye hivi kila wakati mkikumbuka mateso yangu. Haleluya! Kwa hivyo number one, we do it to remember the penalty our Lord Jesus Christ paid on the cross of Calvary. There was a penalty. Kuna hukumu ilikuwa inatukabili wewe na mimi. Kuna ghadhabu, kifo ya milele ilikuwa inatungojea. Lakini sasa Yesu akasema kwamba sasa nitaenda kuimaliza pale Kalvari. He nullified the written code against your life. Akasema kwamba yote yatakwisha leo. Laana ya kiukoo naenda kuimaliza, mambo ya kutoajiriwa naenda kuimaliza, mambo ya dhambi naenda kuimaliza, shida na magonjwa naenda kuimaliza. Akasema kwamba all the written codes, he nullified them on the cross of Calvary. Akasema kwamba yote yamekwisha, na alipokufa pale msalabani damu ilimwagika. Akasema kwamba sasa mnapofanya hivi mnakumbuka agano. Hii ni agano ninafanya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Alifanya agano mimi na wewe, wewe na mimi, ili tuweze kuokolewa. Leo hii we can say I remember Paul. Paul ambaye alikuwa muuaji, aliyekuwa akitesa kanisa, baada ya kuingia katika agano alisamehewa dhambi zake zote. And then Paul was saying, anasema mahali kwamba na mimi si mwenye dhambi tena, anasema yeye ni mtakatifu. Kumbe Yesu unapomwamini, haijalishi ni nini ulifanya, dhambi zako unasamehewa. Haleluya! Makosa yako inaondolewa. Andiko nasema kwa kitabu cha Isaya kwamba 1:18 kwamba njooni kwangu na tusemezane, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, atazitakasa ziwe safi kama sufu. When you come to Christ through the blood of the covenant, our sins are forgiven. Our past is forgiven. See, I'm doing a new thing and the old is gone. When we receive Christ, we become new creatures. Hatuko chini ya laana tena baada ya kupokea Kristo Yesu. Haleluya. Ukimkiri Kristo Yesu, ukipokea maisha yako, hata kama kulikuwa na laana, hata kama baba alikuwa mganga, aliua watu wengi, hiyo laana haitakufuata. Utakuwa umekata hiyo laana, haitakuangukia. Why? Wewe, you are under a new covenant. Are we at church? Bwana asifiwe. Bwana, mnalia kama mnashangaa hata msemi amina, au mnashangaa tena tunaongea juu ya nini? Amen. Bwana asifiwe. When he died on the cross of Calvary, that cross was rugged. Haikuwa na sura, na hatufai kufunika ikuwe na sura. Kama tuiache vile ilivyo hivyo, kwamba alipoangikwa pale alikufa akamwaga damu ili tuweze kuokolewa. Now hiyo ukombozi inafaa tuwe na kumbukumbu kwayo. I said in the morning kwamba mara mingi wewe na mimi, sijui kama wewe unafanya, huwa tunaenzi na kudhamini sana birthdays. Na kama mimi sasa nimefikisha fifth floor, hata nikianza kuzifanya unapata zinakuwa nyingi, inakuwa ni gharama kubwa sana. Unapata karibu kila mwezi tunafanya. Mwaka iko na miezi 12, kwa hivyo miezi 5 ni sherehe. Halo? Na kwangu najua iko fani sana. Tulianzia kuna wa June, July, ndio huyo amekuja August, kuna wa September, mimi ni October, mama ni December, mwingine ni January. Sasa now 7 in the house. So which means half, almost more than half an year, ni hiyo miezi karibu 7 kwa mwaka ni sherehe. Kila mtu ana birthday na hakuna anataka aunganishwe na mwingine.
Mtu anataka na yeye pia afanyiwe yake special, na wale wadogo wanataka wafanyiwe shuleni, na wao watu wanagharimika sana kwa kufanya sherehe za birthdays. But what am I saying? Kama unataka ukumbuke birthday yako, na wengine wetu hapa ndani usipofanyiwa hiyo inaweza fanya muda usikule ugali wiki mzima. Mimi yangu mliruka. Kuna vile mnaniona kwa hii mji, hamtaki mimi nisherekee. Anyway, nikijiweza nitajifanyia yangu. Yaani haya maneno tunasikia kutoka kwa watoto. Fulani mkamfanyia fulani, na hata yako ilipofika ulikuwa chuoni, hatungeweza kukufanyia ukiwa pale shuleni. Tunaienzi, tunaiheshimu sana, tunataka tuifanye. Yesu akasema hivi, ninawasihi mfanye hivi kila wakati, na ila mnifanyii unapokula meza ya Bwana haufanyii Yesu birthday. Halo, unafanya kumbukumbu kwa ukombozi wa maisha yako, unafanya kumbukumbu kwa msamaha uliopewa. Inafaa tuifanye katika kutiririkwa na machozi na hofu nyingi, kwamba huyu ni mimi ninakaa na Yesu meza moja. Unajua, that evening alikaa na wanafunzi wake akasema kwamba moyo wangu unasikia kukula na nyinyi meza hii. Why? Sitaila tena mpaka nitakaporudi tena kuchukua ufalme wa Mungu. Hivyo jioni ya leo ninasikia tushiriki pamoja. Ilikuwa ni furaha yake, na wewe na mimi leo hii ingekuwa ni vizuri tufurahie. When we sit in the Lord's table, we are sharing the food of the King. We are saying tuna uhusiano na wewe Yesu. Tunasema ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu Yesu. We are saying tunakubali kukufuata. Tunasema kwamba tumekubali kukuimbia, tunakubali kukushukuru, tunakubali kukuishia. We are accepting the covenant Christ died on the cross for us.
Amen.
How happy should we be? Unajua leo hii young man, naonaga kwamba wakati nimekuwa hapa wakati wa inauguration wa hii chuo kikuu tulipokuwa tunapewa charter, when Kibaki said he was coming, this place was prepared. Hii mahali iliandaliwa. Na hata leo dada yangu upate leo Uhuru akwambia aseme kwamba anakuja kwenu. In fact hata kama unafanya exam, mama watakuita ukuje nyumbani, ukuje kuonana na Uhuru anakuja kwenu. Nakwambia ukweli, exam will not be useful as much as meeting the president of the government of Kenya. Hata mimi akiniambia kwamba Omondi ninakuja kwako saa 6, nitajaribu sana niharakishe nimalize tuende tukae na yeye nyumbani, because a big man is coming in my home. Hello? Now Jesus himself, the King of Kings, hawa mnaoheshimu na kuogopa wanapita wanaisha, lakini anayesema kwamba tunakula naye meza moja ni mfalme wa wafalme. Yeye hapigiwi kura, hawekwi kwa mamlaka, huwezi mpinga, huwezi mkataa, ni Bwana wa mabwana. Anasema ya kwamba fanyeni hivi kila mara. Hello? Unajua hao wakubwa wa dunia wanaongea vitu na vinatutetemesha, tunafanya. Kuna ingine tunaendelea kuombea, hata me as a pastor I'm praying against it. Hii walisema tuweze kuunganisha vyuo. Unajua imesumbua sana vyuo vingi sana. Yaani kutukeza maji. Just imagine hii kwa campus. What do you think about it? Unajua inasumbua ma VC sana. Matiang'i kuna wakati aliongea watu waweke mshipi. Magari yalisumbuka sana barabarani. Na kila gari ilienda kwa garage. And they made sure kwamba kuna mshipi. Alipoachilia akarudi kwa sekta nyingine, sasa hivi watu wamepoa. Hata watu wafungi mshipi wakikaa kwa gari. Hello? Yaani wakiongea tunatetemeka. Lakini Yesu ameweka kwamba tufanye hii kila wakati kumkumbusha. Does we handle that one with fear and trembling? There is power in remembering. Hallelujah. Now another thing I want to look at is this. When we share the Lord's table, we are accepting kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja. Na kama watoto lazima tushiriki pamoja. Inaonyesha kwamba we are like now I have a brother and I have brothers and I don't have a sister, I have brothers only. Hallelujah. Me, I have brothers only. And okay, that's brother of mine with the same mother. Now, when I say they are brothers, ni kwamba tulizaliwa mama mmoja na tukanyonya titi moja. That's what proves us.
And when we were growing up, when we were young, we could eat together. Hello? Are you getting me? And do you know that there is power for children to eat together? Wakiwa wadogo, I'm training you so that when you become parents, wakiwa wadogo saa zingine wawekage wakula pamoja. Kuna vile wanafanya what we call bonding. Mama akipata mtoto, daktari anasema kwamba huyu mtoto wacha apewe mama yake wakae na yeye, hata kama amefanyiwa operation, wacha alale karibu na mama. Mtoto hajajua chochote, mama pengine hajakuwa conscious, but they make sure kwamba mtoto anakaa karibu na mama. Why? There's something they call bonding. They bond with the mother. Wale watoto ambao hawakai na wazazi, inakuwa ni vigumu sana kuja kubond na wenzao na wazazi wao. If for example, I'm sorry to mention this, pengine mama akawa mjamzito akazaa mtoto akiwa mdogo, baada hajaanza kutambaa na kutembea, mama pengine wakaachana na baba, alafu mtoto ameenda amekaa, amegrow, amekuwa mtu mzima, alafu baada ya chuo ndio unakuja kupatana, wanapatana na baba yake. Is there bonding in that family? Hata wanajaribu kurelate, yani anakwambia vitu unaona kama anakwambia vitu ambavyo haviendani. Ukimwona yani usikii ile uzito. But when the children are young, wakifanya bonding na mzazi vizuri, unaposikia baba na hata sauti yako unasikia tu kama huyu baba anaongea, na unapata kwamba kuna ile furaha, hata kama ni mama. When the mothers come, you feel, unasikia mama watoto mama mama mama. I don't know whether wageni wamekuja kwenu na watoto wadogo wanaimba mama. Do they do that? Unajua nyinyi hawezi kuimba, lakini you sang when you are young. But now the younger ones, whenever your mom come home, wale wadogo wanafanyanga nini? Mama, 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 mama. That is a bonding. Lakini hata mgeni akuje na gari na smart and is a lady, they cannot sing that song. Hata kama amebeba handbag na mikate. Ukiona mtu anaimba mama, unaona kama hapo kuna confusion. Is that true? Yeah. Lakini mama hata akiwa mchafu kutoka shambani, utaona mtu amesimama kwa mlango, mama, mama. And they are happy because they have seen the man. There was a bonding which took place. Na brothers na wale wengine watajoin that song. Now, when we come together as children of God, we have to share in that table, on that table, so that we may tuweze kudhihirisha umoja wetu kwamba sisi we belong to one Father. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. And in that sharing tunajuaga tabia zetu. Moja ile bonding ya kujua kwamba this is a brother, this is a sister, ni wakati mnakula pamoja. I don't know whether I said this thing here or I said in another place. Kwamba even those who are young people, I know one day, one time, if you are a girl, siku moja Bwana atakupea mtu anayeitwa mume wako. Mimi sijaamini katika ile ya kukaa maisha ya upweke. Stop confessing kwamba mimi sitawahi olewa. Hiyo ni roho mbaya. Hallelujah. Confess hata kama wanaume ni wachache, wangu yuko. In store of God. Hallelujah. Now, I'm giving you a secret. Do you know that there is power wakati unapikia mume wako chakula atakapokuja, sio sahi, utakapompikia wakati huo atakapokuwa, kuna nguvu. Ukipikia mtu chakula ale, hata kugombanisha na mshindaga sana. Msije mkazoee kununulia wazee wenu chakula kutoka kwa hoteli. Bwana asifiwe. Hallelujah. There's bonding when you prepare a meal na mzee wako aje ale. Wacha ni, naona I'm talking tanakali za sauti hizo kwenu. Maneno magumu kidogo. Itabidi ikuwe itafsiriwe maneno ya maana ya nje na maana ya ndani. Sasa sitaki kwenda kwa hapo. Wacha niongee kama mtu ako na deni yako. If a sister owe you some money. Brother, kama kuna ndugu uko na pesa zake na amekuja kukudai asubuhi sana, usilete story ya kumlipa kwanza. Mwambie welcome brother, karibu kiti, na hakikisha kwamba umetengeneza chai na kamkate, weke Blue Band kidogo, na kwamba come we sit, share that a cup of tea. Na kama ni lunch, hakikisha kama ilikuwa ni ugali kidogo, hakikisha mmeshare pamoja. When you share together, hata kama alikuwa haujali, anapanga kwamba leo nataka kumsomea, nimsomee mpaka nikitoka pale anifuate na hiyo pesa. The intention ya wale wanadai deni hawakujagi na mawazo kwamba tena ni muombe, hakujagi kukuomba, anakuja kukusomea because imekaa sana. Hello? Lakini ukimpatia mradi unampea tu chakula hivi unamalizaga nguvu. Ukishalisha mtu nguvu inaishaga. I'm giving you points and even you are not appreciating.
Kuazima nguo dada yangu, alafu aenda akuombe, aenda achafue, akirudishwa nayo kama haki nayo namrudishia, nimuonyeshe ni nini alinifanyia. Dada ukiona anakuja, mimi kaa mwerevu, kaa na hekima. Mwambie basi sister welcome, habari ya huko ni ongelea story nyingine kabla hajakuja kwamba karibu tuna soda hapa kunywa na kakeki hapa kadogo kama kulikuwa nayo. Then akishakunywa, ngoja ile nguvu ya kugombanisha inaisha kama haki na ile nguo yangu sasa. Anyway, nitaenda kuiosha. Nitaenda tu kuiosha usijali. Leo kwamba nguo yake ilikuwa ni matope mingi sana. Hello? Now what am I saying? When we share together, there's bonding. Kuna uhusiano ya kirafiki inakuja sisi kama watoto wa Mungu pamoja. Like now we are going to do. Kuna mtu hata humjui, lakini mnaposhiriki from one bread and from one cup, kuna ile nguvu ya kuheshimiana, kuogopana na kupendana. Hallelujah. It's only brothers who don't share ndio wanapigana vita. I want to read this verse in the book of 1 Corinthians 11:26. Let's read together. Can you read 1, 2, 3 so that read like somebody who got breakfast before you came to this service. For wherever. Yes. Now, the only thing I want to speak jamaa sikuongea siku hii na hapa ni kwamba proclaiming. Hallelujah. Now, unajua kutangaza, before I go that way. Saa zingine huwa tunatangaza vitu zingine bila kuongea. Kuna filamu zingine zinawekwa pale mtu aongei, lakini hiyo filamu inatangaza. Kuna kitu mtu anakufanyia, anakufanyia tu akuongeleshi na lakini anafanya. Lakini unaona kwamba huyu mtu amenikataza. Proclaiming through action. Hallelujah. Now, in our life, kila siku tunapoishi, kuna vitu huwa tunafanya na tunatangaza. Like now we are here in the church. Kukaa kwako hapo peke yake inatangazia ufalme wa giza kwamba mimi sio wa shetani, mimi ni wa Yesu. Hata kama hujaongea, kuja kwako kanisani imetangazia ufalme wa giza kwamba huyu sio wa upande wetu. Hello? That action of coming to church only is a proclamation. Unatangazia shetani, unatangazia maadui wako, unatangazia marafiki zako, unatangazia wanaokuchukia, unatangazia maisha yako kwamba mimi ni wa Yesu. When you do it, only that action inatangaza kwamba huyu wa ndugu, Bwana asifiwe. Msichana ambaye kukakataa bila kukuambia, hajakwambia sikutaki, lakini unamtext, unamchat WhatsApp, anakubluetick, akujibu. Unamtext, inaandika delivered, ajibu. Unamsalimia, ukiambia Bwana asifiwe, anasema amen. Hiyo nayo atakujibu. Kama ni dada anakuambia amen because hataki kukukwaza. Ukiona kwamba twende maombi mtaenda, lakini kama kuja tukae, nataka kuambia kitu fulani ili tuanze, anakuambia excuse me. Usiniambie ni nini mbaya, akwambie kenye kiko mbaya. Brothers, mshaisikia mtu akifanyikiwa hivyo, sio nyinyi. Siku nyingine unaenda mpaka unaazima nguo, unang'ara, unang'ara mpaka kiatu, unatengeneza nywele vizuri, unapita kwa kama sister. Bwana asifiwe. I want to share with you something. Now, unajua sisters, the only thing I thank God for them, they are very, wako na sixth sense. Wanataka huyu anataka kuniambia mambo ambayo pengine hayanifai na sitaki kuingia kwa hiyo line saa hii. So anakwambia I cannot make it. Siwezi kupata nafasi. Hiyo tu. Hajakwambia sitaki, anasema sitaweza kupata nafasi saa hii. Na ndugu, umetaka ukuje first year, second year mpaka umefika third year. Yaani unajaribu kufuata lakini hujafanikiwa, hujaipata nafasi ya kuongeleshwa. Huoni kwamba huyu mtu amekataa na hakwambii? Now, my intention was not to speak about that. My intention was to speak about kwamba somebody can do something ambayo inatangaza kitu fulani bila kuongea kwa sauti.
Unamwambia, unamuinvite akuje room akutembelee, akuje. Penye mnaishi hapo, mnaitana. Unaona kama hataki kuja kwa room, unamuinvite Getsemani. Akishajua ni Getsemani akuje. Unataka kupeleka kwa altar, wewe propose huko, inakataa kuingia. And some things are working for good for your life. Mengine haifanyiki kwa ubaya, mengine yanafanyika ili wakati ifikie mzuri. That's why the service, morning service, I gave you a testimony, sitaki kurudia saa hii. Niliwahi fanyikiwa mimi hivyo. And today I thank God for it to happen that way. Mtu alisimama, na sikuwa nimeokoka wakati huo, alisimama akaniangalia kutoka chini mpaka juu. Yaani unajua kuna yaani unapaka unashangaa kwamba mpaka unajiangalia nimejipaka nini. Alafu mpaka unasema wa, na hii nayo ni kali. Mtu anafanyia hivi. Yaani kuna ile style yao. Na sikuwa nimeokoka pia hapo. Hata nikasema kwamba kumbe tungeingia na box wakati ule, leo ningekuwa kwa box nyingine ya four corner, singekuwa hapa leo. Something sometimes happen for good. Sisters, mtu akikutukana kwamba hauna sura, thank God. Brother, mtu akikuangalia kwamba hauna grammar, ni sawa. Hiyo grammar yako kuna mtu ataipenda. Hello? Am I speaking to the church? Some of these things, mtu anakutangazia unaona kwamba ni madharau, sio madharau. Mungu, yani kuna zingine Mungu anaruhusu tu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ambwene Mwasongwe, ni mwimbaji. Kuna mtu anasema kwamba kuna mengine yalitendeka kama mema, kumbe yalikuwa ni mabaya mwisho wake. Mengine yalifanyika kama mabaya, kumbe yalikuwa na kusudi mbeleni. Sasa hiyo unasumbuka, unashindwa kulala. Unajua we are living in generation. Mama, tunakaa katika kizazi ambapo leo hii mtu akikuangalia akwambie anapropose alafu mwambie no, unasikia ameshika kamba. Lakini nataka kwa wale ambao wameokoka, mtu akikwambia no, chukua Biblia, soma Yohana wa kwanza, kama kuna Yohana wa kwanza, na usome Yohana waraka. Na usome mpaka Matthew. Yani read the Bible and thank God for everything. I talk about all things work together for good for those who love the Lord. Hallelujah. Leo hii watu wanasumbuka. I was talking about mambo ya kukumbuka. Unajua saa zingine I spoke in the morning kwamba saa zingine watu wanasumbuka hata kutafuta hii mambo ya mtihani inasumbua watu sana. I thank you, where is that sister? She said a better thing kwamba unaweza ng'ang'ana upate first class. Na hiyo first class ikupeleke mahali. That is life. I don't know first class is not life. Hallelujah. If God brings it in the right way, take it. If it is not yours, go to second class. Go to second class lower. Hiyo ndio yako. Kuwa furahi nayo. Hallelujah. Let me tell you, who told you kwamba kupata kazi ni kufaulu vizuri au kufanyika? Unajua unaweza pata kazi na usifaulu. I've seen many people who are employed, big jobs. A friend of mine who is a pastor, Pastor Emmanuel, so one day I think you'll meet him in life or somebody knows him. He told me about the father was a teacher. But baada babake kufanya kazi na alikuwa anafunza Nairobi. Alipo retire akaja nyumbani. Alikuja nyumbani na ile silinda ya gas na akakuja na baisikeli alikuwa amehang nyumbani. Akaenda nayo Western. Yaani kuna ile baisikeli mtu anahang kwa ukuta. Alafu na silinda ya gas. A old teacher going home bare-handed. Si nyumba, si nini. Watoto wanaanza from zero. Who told you to be employed is the success of life? Fear of the Lord is the beginning of life. I'm not announcing for you to be lazy. Kwamba pastor alisema tunaweza lala the whole day, the whole night, we will succeed. No. Wengine wanapenda kuconfess kwamba I'll succeed, I'll succeed in the name of Jesus. Yes, confess. Confession is power, but after confessing, can you do something? Because the Lord will bless the work of your hand, not the work of your mouth. Confession is power, but now, are you doing anything? Now, this Bible, the Bible says kwamba maana kila mlapo mkate huu na kukunywea kikombe hiki mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Yaani when we are taking this cup, leo tunapo You announce and proclaim that Jesus was risen for us and for my life and for our life. You are announcing power to your life. You are declaring a healing to your life. You are declaring deliverance to your life. You are declaring peace in your life. You are declaring success in your life in the name of Jesus. When you declare, there is power in declaration. Aha. Unapotangaza kuna nguvu. One day my wife was just testifying to me. Kwao baba anakunywa, mama ndiye hanywi. But the things she saw in their home, ikabidi akaanza kujitangazia akiwa msichana, sitaolewa na mlevi. Na one day she did it to even her sisters. Mpaka mmoja akamchukia kwa kwamba tutaona, tutaona huyu mume wako atakuoa, tutaona. Yaani unaringia hapa. Alienda kwa dada yake akamwambia kwamba hivi ndivyo bwanako anakunywa. Mimi sitaki mlevi na ninaenda kwetu. Dada yake akasema, kwani unanitukana bwanangu ni mlevi? Akasema, sijakutukana, ni vile mimi sitaki mlevi na sitaolewa na mlevi. She was declaring akiwa msichana. And today, when you declare, you receive. Hata kama unapata zero kwa mtihani, sema kwamba hata nikipata zero leo, mimi sitakufa maskini, sitakufa nikihangaika. I will not be a beggar. I will not be a somebody who is ambaye hajijui. Ninatangazia maisha yangu fanaka, ninatangazia ushindi. Again, I declare it in the blood of Jesus and in the name of Jesus. You declare and make a covenant and you take a cup and say kwamba hii nayo ni agano nimefanya na Jehova kwamba mimi maisha yangu sitahangaika, sitakuwa na magonjwa yasiyotibika, sitakuwa na changamoto za maisha, sitahangaika kama watu wengine wanahangaika. And when you announce that, it will happen in your life. And do that when you are standing on the covenant. Hallelujah. Unajua lazima kuwe na agano. Hata watu wanapofanya harusi wanawekaga pete, inawakumbusha agano yao. Wewe ni wangu mpaka kifo itutenganishe. Ingawa wengine wanafikaga shida inawatenganishaga. Hallelujah. Unajua kwa wakati tuna propose tutakuwa wazuri sana. Yaani you can talk slowly and softly kama ni wavulana. Sister, you know. You know. Amen. Amen. Dada unasema kwamba nimeona malaika, anasema kwamba thank you. Thank you. Lakini maisha ikikuja kuwa real, unaangalia dada unasema kwamba na hii miguu yako ni mirefu, nilibibaka kweli. Unaangalia kijana kwamba na hii tena unakula ugali, tutakaa kweli kaiba, tukipata watoto watapona. And sometimes ujuaje kwamba ndugu wote ni watetee mahali fulani. Unajua hii kukula ugali saa zingine inakuwa ni shida. Kukula ugali mingi ni shida because it's the only meal you get in a day when you are sick, kama sasa uko shule. Hii ugali ndio breakfast, ndio lunch, ndio supper. Na unafanya kazi nyingi. Let me tell you, ukishakuja kufanikiwa in life, I talk about out of experience. Nilikuwa nakula ugali mingi and I was very slim like almost this boy. But nowadays I just eat a small portion. Na shangaa hata unapika inapunguzwa kila siku na haishaki kwa meza. Dada, usitoroke ndugu zangu anakula ugali nyingi. I'm talking about declaring. Hallelujah. Now, when we will share the Lord's table, we will be declaring. Tutakuwa tunatangaza. We are announcing to the kingdom of darkness ya magonjwa, lakini pia uichukue katika njia iliyo sawa. Ujihoji kwanza, utubu dhambi zako ndio ushiriki meza ya Bwana, sababu usipofanya hivyo unajilimbikizia laana juu ya maisha yako. Paulo anawaonya 1 Corinthians chapter 11 verse 30. No wonder some of you are sick. No wonder even some have died. Why? Walifikiria ni mchezo na mzaha tunafanya, wakaingia kwa njia isiyofaa. Kama wana wale Walawi walikuwa wanafanya vituko kwa madhabahu, Mungu anawahurumia, anawarehemu, anawasamehe. Hawata watubu, wanaona kama ni kawaida.
Cha kawaida, hata kama ni mkate wa kawaida uliko dukani, ikifika madhabahu inakuwa kitu tofauti. Hallelujah. Again, when we do it, we do it for spiritual growth. When you meditate, wacha nikwambie, for you to love somebody, lazima umfikirie sana. And it is both way. Either umfikirie vibaya, utamchukia; ufikirie vizuri, utampenda. Ukitafakari juu ya Yesu na what he did juu ya maisha yako, utaendelea kumpenda. Then uendelee kukula meza ya Bwana, sio kwamba kila wakati. Then when you do that, you pray, you thank him, you look at where you have come from. You are nobody some days. Now you are in the university. And you know those days, those are our days. Mtu akiwa university, bwana, alikuwa mtu wa kuheshimiwa, hata kama hajui, hata aki break English unaona kwamba ameongea vizuri. Yaani so long as ako university, huyu ni mtu wa kuheshimiwa. Eh? Ni wewe huoni? Your being here is a threat to some people. Hallelujah. Unajua wazazi wengine hawalali. Hata mtoto wangu mwana one, hiyo ni French nimeongea. Mwana one ni university ya kutoka. Mtoto wangu ako chuo kikuu, ako university. Ha? Anakumbuka, anafikiria. Inafaa nawe pia useme kwamba Baba Mungu, umbali nimefika, sitaki niwe disappointed. God, may you help me. Mshikilie. And also when you are doing this thing, unapochukua meza ya Bwana, inamaanisha kwamba unashukuru. Let me ask you a question. You people who are here. Itakuwaje upike chakula kama mabinti, upike chakula kizuri, alafu upeleke kwa meza, alafu watu wasile? Au watu wagware gware ugali wagware tu mara moja, waangalie hivi, hata wasipokuongelesha. Au ufikishe ugali kwa meza, kila mtu aondoke aende. Do they appreciate your work? Some of you will go home over the holiday. Alafu ukianza kupika, unapata hiyo wiki yako ya kupika kwa mtu anakula. Unajua utajichunguza kwamba napika chakula mbaya au nafanyaga namna gani? Hello? It is lunchtime. They've not eaten anything. I've cooked, nobody is eating. It will bother you. Now, Jesus has commanded us to take the Lord's table. And so some of us just ignore it. Do you have a reason to ignore it? If it is sin, repent it today. He is here to forgive you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ya, hakuna haja daktari akuandikie dawa alafu ufike kwa nyumba uweke dawa usimeze, utakufa. Is it true? Yeah. Uko mgonjwa, umeandikiwa dawa na umenunua. Wengine ambao wanaogopaka dawa, akipewa tembe unampea na maji. I saw one anarusha hivi, inaenda nyuma, anameza, anakunywa maji, anafunga macho, anafikiria meza. Kwenda kuangalia huko nyuma, wakati anataka kulala, anapata madawa yako huko nyuma, unashangaa, niliona ulimeza, kumbe alikuwa anakudanganya, anafanya yule, anarusha hivi na haponi. Na ndio hao Wakristo wa leo, dawa iko hapa. In fact, what will give you strength is sharing the Lord's table. Kenye kitakufanya uwe na stamina ya kiroho, you can rebuke the devil na asikie na aondoke, is when you have the power from the altar. Hallelujah. We do it physically, but it has power spiritually. Usipuuze, usikatae. Kama umeokoka, umebatizwa, uko hapa ndani, kama ni dhambi inakusumbua, he says kwamba njooni kwangu, and the day of salvation is today. Usiahirishe kwamba wacha pastor niende nijite, hautaweza. That is a lie of the devil. Anakwambia kwamba wacha leo peke yake, next utaingia. Alafu unajua the devil huwa anatuplania. Unaona kwamba kuna kitu umepanga ufanye kesho, hujafanya. So si umalize ile kwanza. Unajua uliandika kwanza, anakwambia vitu minor, hakwambia kimeja. Unaona ile siku day ulikuwa nayo jana. Sasa unafikiria ile jana vile Friday ulisamehewa leo, si ulikuwa na copy? Sasa unajua hii wewe hutasamehewa, hufai kushiriki meza, uliibia mtihani. I want us to go before the Lord for the 3 minutes remaining. Nataka tuombe. We want to thank God because of time, so that we may go and straight to the Lord's table. But just look at your life, brother and sister. You need not to avoid it. And again, if there is sin in your life, the blood of Jesus, the grace of God is sufficient upon our life. He's here to cleanse you. He's here to make you clean. He's here to keep you in the faith. He's here, He's present. Hallelujah. Hajakuacha. Anasema kwamba mwanangu njoo. Njoo hata kama ni nyekundu kama damu nitakusamehe. Na asikupangie, the enemy asikupangie akwenda kukumaliza. We need power, come to Jesus. Want to call upon the ushers to come over here. Ushers to come. We thank you, Jesus. Just bow your head. Be speaking to God. Tell God, I'm in your presence. I need you, Lord. Speak to my life. Speak to my heart. Speak to my life today. I need you, Lord. Forgive me where I've gone wrong before you. I've gone wrong in this way and the other way. By action, by our ways of life. We've gone against your will. We need your presence to go with us, Jehovah God. Just speak to God, speak to God. Don't keep quiet. Just open your mouth. We are in the church. This is a house of prayer. Bible says, kwamba this house shall be called a house of prayer. Because in the house of prayer, let us just speak to God and tell God we are in His presence and He's ready to listen to us and even to forgive us and to cleanse us of our iniquities and our sins. Jehovah God is here with us, brother and sister. Just let's repent and even speak to Him and even wait upon Him because He's faithful and He's just. Father, we thank you. We praise your holy name. We glorify your holy name, Jesus. You are